Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuambiwa kwa kuwa alikuwa akighadhibika au akiwa na furaha, utakuta wakati mwingine ameambiwa maneno yamo katika vitabu vya hadithi ni kumtusi Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ni vitu ambavyo Makureshi wamevipenyeza kwa lengo lao la kuwatenga Bani Hashim, kumfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam usimshike kwa nguvu, don't take him seriously. Ana wakati mwingine hukasirika akasema maneno tu, ana wakati mwingine hufurahi akasema maneno tu, sio kila lisemalo ndilo. Moja katika maneno hayo ni kwamba hadithi hii, inna rasulallahi kana yaghdhabu fayal'anu wa yasubbu wa yu'dhi man la yastahiquha wadaa Allahu an yaj'alaha liman badarat minhu ilayhi zakatan wa tahura. Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikasirika akalaani mtu au akamtukana mtu au akamuudhi mtu ambaye hastahiki kulaaniwa wala kutukanwa wala kuudhiwa, ikawa ile ni dua ya Mwenyezi Mungu. Yoyote ambaye limemtoka neno baya juu yake, basi isiwe ni laana, isiwe ni tusi, ikiwa ni maudhi, ibadilike iwe ni mtakaso, atakasike yule mtu awe tohara. Haya maneno yamo katika Sahihi Bukhari, kitabu Da'awat, babu qauli nabii man adhaituhu. Imo katika Sahihi Muslim, kitabu albirr wal illa, babu man la'anahu nabii laysa lahu ahlan. Sasa tutukue kibinadamu tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asimame aje mtukane mtu tu, hana sababu ya kutukaniwa, man la yastahiqwa, hastahiki kutukanwa. Mtume aje mtukane tu, au mtume aje mlani mtu tu ambaye hastahiki kulaniwa, au amuudhi. Awe naambia wewe muonaje mtume mtu huyo afanya hivyo? Mtu wa kawaida akawa yu hivyo, wamuonaje? Haya, awapo kiongozi basi akijitukania watu na hakukusudia kuwatukana. Mtu ambaye aambiwa walau kunta fadhan ghalidha alqalb lamfadhu min hawlik wa innaka la ala khuluqin adhim. Hizi ndizo khuluqin adhim, tabia tukufu ni hizi za kutukana watu ambao basi bure bure bure, za kulaani watu bure bure bure, za kuudhi watu bure bure bure, ambao Mungu amwambia wangekuwa wewe kidogo ni mtu wa namna hiyo, hawa wote wangekukimbia hawa watu. Lakini sasa haya maneno yamo katika Bukhari, yamo katika Muslim. Mtume akilaani watu, akitukana watu, na kila aliyetukanwa na mtume ambaye alikuwa hastahiki kutukanwa, hastahili kutukanwa, kila aliyekuwa akilaaniwa na mtume ambaye alikuwa hastahili kulaaniwa, basi ile laana, yale matusi hugeuka ikawa ndua yake Mtume sallallahu alaihi wasallam amuombea awe antakasika. Sasa nini? Watu wanaona mbali kwa akili, hakuna mtu anayekubali mtume aweza kufanya hivyo. Mtume amtukane mtu bure bure, mtume amlani mtu bure bure, na ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Laana unajua itapokewa vipi? Binadamu tu uambiwe usiombeombe sana. Ukikasiri baba au mama akiudhiwa na mwanawe akianza kuzikampanda akaanza kutukana watu, mwambie ala, subiri mama, ulimi Mungu kabuli kipita mwanao utamdhuru huyu. Si watu wazee humu wazuiwa basi wapize watoto wao, kwa sababu isije ikapita kabuli. Ikiwa ni mtume apizae. Lakini watu walikuwa wakiona mbali, kwa sababu watu kama Marwan bin al-Hakam, watu kama Abu Sufyan, watu kama kina Muawiya ni watu ambao imethubutu katika vitabu kwamba walilaaniwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa watu hawa wakija wakitawala, na walitawala, itakuwa Waislamu wanatawaliwa na watu waliolaaniwa na Mtume. Waislamu watakuwa wamewapa kura watu waliolaaniwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kutakuwa na kipengee gani cha kuwaokoa hawa? Ni hadithi za namna hizi. Marwan sema laaniwa, Wewe hujasoma ile hadithi, aliyelaaniwa na Mtume huwa ndua yeye, antakasika huyo. Ndio sasa sisi tukizungumza humu watu watakujibu hiyo, hatana na wale watu hawana elimu bwana, hawajui. Laana laana, ukilaani wewe kilaani mimi, lakini akilaani Mtume huwa ndua bwana. Na wewe habari kweli, Bukhari sema tumia akili yako, laana ya Mtume ndua. Tena dua hii kwa nini Mwenyezi Mungu kule anasema inma yuridu Allahu liyudhiba ankum rijsa ahlul bait wa tahhirakum tathira. Ahlul bait ni tathhir tu, hawa zakatan wa tuhran, hawa wanaongezeka ni tohara na kutakasika pia. Kwa hivyo hawa baada ya kuwa wanalaaniwa na Mtume wampata daraja imewapita wale ahlul bait. Hizi ni hadithi ambazo zinkuja penya baadaye, tutarudia hayo baada ya kwamba kitabu Allahi hasbina kitabullah, kisha huku mbele kitendo kile kilisababisha kipindi kirefu sana kwa kuwa hadithi hazizungumzi. Tawaeleza mbele, watu walizuiwa kabisa, hakuna ruhusa kusimulia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waliosimuliwa watu waliadhibiwa, wakatolewa mji kwa sababu hawasikizi. Watu wakawekwa kizuizini, wakazuiwa kusafiri, wasisafiri kwa sababu watazieneza zile hadithi. Hadithi zilizosimuliwa zikaandikwa, zikatukuliwa, zikatiwa moto na maswahaba wakubwa wakubwa waliofanya mambo hayo yote yote kuzuia hizi hadithi zisitoke. Ndio sasa zikitoka nyewe mwagutuka. Sasa kuzuia hadithi namna hii ndio kukapenya hadithi za namna hizi. Lazima watu wafanywe lolote litakalothubutu kwa Mtume kuwe na mushkil mushkil. Mtume akiwa yu hivi, Mtume ikiwa kama tuelezwavyo tena vile katika Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim, Sahihi Bukhari katika babu sihr na Sahihi Muslim katika babu sihr, wasema kwamba inna ba'dha al-yahud saharu Rasulallahi hatta yukhayyala ilayhi annahu yaf'alu shay' wa ma yaf'alu. Panabakia tena Mtume hapo. Mayahudi walimroga Mtume sallallahu alaihi wasallam, naudhu billahi min dhalika. Hii Bukhari na Muslim. Mayahudi walimroga Mtume mpaka ikawa Mtume yeye huona amfanya jambo kumbe hakufanya kwa kurogwa. Haya sasa kumbakia neno tena la Mtume, una hakika gani kwamba haya uambiwayo yasema hakuyasema katika hali hii, au aliyoyafanya hakuyafanya katika hali hii? Hizi hadithi za namna hii zilipenyezwa baada ya kauli ya ile hasbuna kitabullah, kisha zikatukuliwa hizi hatua, zikatukuliwa hatua za kuzuia kama ninavyosema. Kwanza zikazuiliwa hadithi zisiandikwe. Pili, zilizoandikwa zikakusanywa zikatiwa moto kutimiza ile hasbuna kitabullah. Tatu, wale waliokuwa wakizungumza wakisimulia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam wakazuiwa. Leo tutakuwa tunazungumza detention, lakini ilikuwa ni detention wakati huo, hawakutiwa jela, lakini waliambiwa keti hapa mji ule aliopo khalifa, usisafiri, hapana ruhusa kuondoka hapa mjini. Kwa sababu nini? Alikuwa ajulikana yeye husema sema mambo aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo keti hapa, manake na mimi mwenyewe khalifa niko hapa nijue usemalo. Na waliokuwa bado washupavu wakatolewa mji, wakaenda wakafa ugenini, mahali ambapo nje kama kutupwa NFD kwetu, kenda kutupwa huko majangwani, akajifia huko. Sahaba mkubwa, tawaeleza kesho inshallah. Sasa baada ya watu kunini kwa kipindi kirefu, ikawa hadithi hakuna thubuti ya kuzungumza. Hivyo ndivyo ilivyokuwa wakati wa Saidina Abubakar, ikaja wakati wa Saidina Umar ikawa ni hivyo hivyo, ikawa wakati wa Saidina Uthman ikawa ni hivyo hivyo. Hadithi zinaanza kukusanya kusanya katika mwaka wa 95, baada ya miaka 95 ndio Umar bin Abdul Aziz akasema zikusanywe. Wakati huo maswahaba wa wapi waliokuwa wakiyajua wakwenda nayo? Watu peke yao waliobakia wakazuia hizi ni Ahlu Baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ndio waliozuia hadithi. Na kwa sababu gani? Kama wanavyosema wenyewe, kwa sababu ya silsila dhahabia, golden chain. Ni kwamba mimi namsikia babangu, namsikia babu yangu, namsikia babake babu yangu, namna hiyo. Maana ni kwamba Ali aliyoyasikia kwa Mtume amwambia Hassan, Hasan amwambia Hussein, Hussein amwambia Zainul Abidin, kwenda namna hii. Kwa hivyo zikahifadhika. Lakini zile sasa ndizo zile ambazo ukisomea nyinyi hata hamzijui kama, kwa sababu hamgusi vitabu vya watu hawa, na mwajinyima mbali mbali ya mambo haya ya ushindani, mwajinyima mambo mengi, hikma nyingi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukizisoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizokusanywa na Ahlu Bait, ndio utajua kuwa Mtume alikuwa mtume. Matatizo yote haya yatokea sasa ulimwenguni utayaona Mtume sallallahu alaihi wasallam ashayasema na ufumbuzi wake ashasema, ambazo zilizuiwa zisitolewe, na nyinyi leo mwaogopa kuzishika. Lao nakupa kitabu cha hadithi za Ahlul Bait, utakitia karatasi, ukionekana nacho sijulikane kama nicho, na mtu akikwambia ni azima, ukamwambia ngojea, ukakizuia zuia, utaki kuonekana kwa wazisoma. Waogopa kuzisoma hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wenda zisoma za watu ambao wanlaaniwa.